Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Juni 8 siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema aliyefungwa jela maisha kwa kubaka aachiwa huru. Aliyefungwa jela maisha kwa kubaka aachiwa huru. Lakini vyama ruksa mawakala daftari la wapiga kura. Vyama ruksa mawakala daftari la wapiga kura. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, linaendelea ukurasa wa 3. Lakini korti rufani yatengua kaka kuwa msimamizi mirathi ya dada. Mahakama rufani yatengua kaka kuwa msimamizi wa mirathi ya dada. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye habari kubwa kwenye gazeti ya Nipashe ni mtego uliowanasa matapeli eneo la NSSF. Mtego uliowanasa matapeli eneo la NSSF, walitaka kumpiga bibi milioni 8, waziri Silaa apiga stop. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Mtego ulivyowanasa matapeli NSSF walitaka kumpiga bibi milioni 8, waziri Silaa apiga stop. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Nchimbi ataka wabadhirifu wezi wa fedha waombewe. Nchimbi ataka wabadhirifu wezi wa fedha waombewe. Lakini mkurugenzi aonywa pesa za uhamisho likizo walimu. Wakurugenzi waonywa pesa za uhamisho likizo walimu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema adhabu ya kunyonga au ya zusha gumzo. Adhabu ya kunyonga au la yazusha gumzo. Hiyo ni habari inaendelea kwenye gazeti lako la Mwananchi, ipo ukurasa wa mbele kabisa, ukurasa wa juu. Lakini sintofahamu Rais Samia kupangua wasaidizi Ikulu. Sintofahamu Rais Samia kupangua wasaidizi Ikulu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini kilio vivuko Kigamboni. Kilio vivuko Kigamboni hatimaye kimesikika. Hatimaye kimesikika. Hiyo ni vilio vivuko Kigamboni hatimaye kimesikika baada ya gazeti la Mwananchi kufichua juu ya uchakavu wa vivuko. Serikali yatangaza kusitisha matumizi ya MV Kigamboni ili kukifanyia matengenezo makubwa. TASAC iliwahi kuonya wananchi waeleza ya moyoni. Hiyo ni hatima ya kivuko cha Kigamboni. Sasa serikali yasikiliza maoni ya gazeti la Mwananchi. Lakini hatari za kiafya kwa wachimbaji wadogo wa madini. Hatari za kiafya kwa wachimbaji wadogo wa madini. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti la Mwananchi. Nini kinachojiri? Basi pata gazeti lako la Mwananchi kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Taifa Tanzania na lenyewe kwenye kurasa za mbele, Silaa atoa siku 90 kwa VRB. Silaa atoa siku 90 kwa VRB, ataka wananchi wapime utendaji kazi wao kwa kuona. Huyo ni Silaa ataka atoa siku 90 kwa VRB, ataka wananchi wapime utendaji kazi wao kwa kuona. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inayosema Dr. Nchimbi amalizia ziara ya kaskazini mkoani Tanga. Dr. Nchimbi amalizia ziara ya kaskazini mkoani Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lakini wadau watakiwa kuongeza uwekezaji katika masomo ya sayansi. Wadau watakiwa kuongeza uwekezaji katika masomo ya sayansi. Waziri Mkenda aitaka TCU kuendelea kushirikiana na vyuo vya elimu ya juu nchini. Waziri Mkenda aitaka TCU kuendelea kushirikiana na vyuo vya elimu ya juu nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo kuna nini kwenye kurasa za mbele? Ni Tanzania na Burundi wajadili kuwarejesha wakimbizi. Tanzania na Burundi wajadili kuwarejesha wakimbizi. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Zanzibar Leo. Uchumi wa buluu kufungua soko la ajira. Huko ni Zanzibar, uchumi wa buluu kufungua soko la ajira. Wazalishaji mazao baharini kuwezeshwa, lakini uchimbaji mafuta gesi kutafutiwa wawekezaji. Huo ni uchumi wa buluu kufungua soko la ajira. Lakini kwa hani mchagueni Pele, kwa hani Mchagueni Pele. Huo ni uchaguzi mdogo kwa hani. Meya kambi ya wakimbizi au wawa mashambulizi ya Israeli. Lakini walimu 826 kuajiriwa. Walimu 826 kulamba ajira. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Na gazeti la Zanzibar Leo bado habari kubwa ni walimu 826 kuajiriwa. Hiyo ni kurasa wa mbele. Na tukiachana na kurasa za mbele kwenye gazeti la Zanzibar Leo, tuangazie kwenye gazeti za michezo, lakini pia kwenye magazeti mbalimbali ukurasa wa nyuma. Linaanza na habari inayosema transfer zone. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Transfer zone, tajiri ameamua, sababu tano vigogo kung'oka Simba, nini hatima ya Mangungu na wenzie? Habari inayosema transfer zone, tajiri ameamua. Hapa ikionyeshwa ni Mo Dewji, lakini kulia ni Mo Dewji, kushoto ni Barbara Gonzalez, huku kulia ni yeye na Barbara Gonzalez akiwa na tabasamu. Tajiri ameamua, sababu tano vigogo kung'oka Simba, nini hatima ya Mangungu na wenzake. Lakini kuna habari inasema watoto walivyozama uraibu wa kamari. Watoto walivyozama, hiyo ni ripoti maalum kwenye gazeti la Mwanaspoti, watoto walivyozama kwenye uraibu wa kamari. Lakini Ivana aenda Euro akiwa single. Ivana mrembo huyu aenda Euro akiwa single. Lakini katika hatua ya mtoano raundi ya pili ni JKT dhidi ya Tabora baada ya mechi ya kwanza Tabora kuchapwa kichapo kizito. Sasa ni raundi ya pili. Lakini kuna habari inayosema Kagoma afunguka kusaini Yanga. Kagoma afunguka kusaini Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Nipashe na ninyi kwenye michezo ni Mo Dewji afyeka wajumbe wake Simba. Mo Dewji afyeka wajumbe wake Simba, baadhi yao wafunguka. Babra atajwa kuchukua nafasi. Lakini Yanga yaahidi kushusha kina Pacome wengine. Yanga ahidi kushusha kina Pacome wengine. Mo Dewji afyeka wajumbe wake Simba, baadhi yao wafunguka. Babra atajwa kuchukua nafasi. Hizo ni heka heka ndani ya wekundu wa Msimbazi. Sasa ni viongozi wa timu hiyo wafyekwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Tanzania kwenye michezo, wajumbe waliojiuzuru kamati ya Mo wafunguka. Wajumbe waliojiuzuru kamati ya Mo wafunguka. Golikipa huyu kuondoka Yanga, huyo ni Msheri akionekana kuondoka Yanga. Lakini kocha wa Simba arejea Tanzania. Ni yupi huyo arejea Tanzania? TFF yaunda kamati mpya ya hadhi za wachezaji. TFF yaunda kamati mpya ya hadhi za wachezaji. Hiyo ni habari ya michezo kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania, inaendelea ukurasa wa 14. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe kwenye michezo linaandika zimamoto yaipumulia JKU ligi kuu Zanzibar. Zimamoto yaipumulia ligi kuu JKU ligi kuu Zanzibar. Mwembe Makumbi yaifuata Inter Zanzibar PBZPL. Hiyo ni ligi kuu Zanzibar. Mwembe Makumbi yaifuata Inter Zanzibar. Lakini kocha Auziam apewa mikoba kuinoa Singida Black Stars. Huyo ni kocha zamani wa Simba. Auziam apewa mikoba kuinoa Singida Black Stars. Lakini uwanja wa Mkwakwani kutumika kimataifa. Uwanja wa Mkwakwani Tanga kutumika kimataifa. Mamia wa mzika nguli wa Zenji Flavor. Ni nani huyu msanii afariki kutokea huko Zenji Flavor? Mamia wa mzika. Hilo ni gazeti lako la Zanzibar Leo, kurasa za michezo. Gazeti Zanzibar Leo kwenye michezo ndio natufikia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.